Umuhimu wa kuzingatia faragha zetu hata tunapokuwa makazini, what to share and what to not share.
Ni kweli. Ni kweli.
Unadhani ni vitu gani huwa tuna overstep, tuna share sana, especially tunapokuwa tunatafuta nafasi ya kazi?
Kwanza kitu cha msingi ni kutambua kwamba teknolojia huwa haisahau, na mara nyingi kila unachokifanya ni vizuri ukatambua kwamba kwa nini ninafanya hivi.
Sawa.
Vitu vingi ukiangalia, kwa mfano, hata kuna wazazi wanashare picha za watoto wao, na watoto hawana mamlaka ya kusema picha hiyo hapana wala nini.
Ndio.
Wewe unaiona ni nzuri, lakini yeye baadaye atakapokuja kuiona ataiona kwamba hii naona mama wakati huu nilikuwa hata meno yangu hayajakaa vizuri nini nini nini.
Ndio.
Kwa hiyo vitu ambavyo kwa kweli watu wengi wanafanya makosa makubwa ni ile kutoa taarifa zao bila kufikiria madhara ambayo yanaweza kuwapata. Kwa mfano kwenye mitandao ya kijamii, hata wakati wa kufungua, zamani ilikuwa ukifungua Instagram inakuwa ni public account moja kwa moja. Sasa hivi wametengeneza kwa mujibu wa kitu kinaitwa privacy by design na privacy by default, ni kwamba wameweka sasa akaunti zote zinakuwa ni private mpaka wewe utakapoamua mwenyewe iwe public. Sasa kila unapo download hata program tumizi, kila unapoingia kwenye social media yoyote, hakikisha zile taarifa unazozitoa uzipime. Je, hizi hata zikienda kwenye mikono ambayo sio salama zina madhara?
Zina madhara?
Teknolojia imejitahidi. Tume za ulinzi wa taarifa binafsi duniani, kwa mfano kwenye mitandao ya kijamii, tumeweza kukaa nao na kujadiliana nao katika level ya dunia kwamba ni namna gani tutaweka vitu vya watu salama. Ndio maana sasa hivi hata unaweza ukatuma picha ya view once, kwa sababu faragha yako hutaki mtu akaa na ile picha muda mrefu. Kwa hiyo unamtumia, angalia, akimaliza ina nani. Ukiingia kwenye WhatsApp sasa hivi ukifanya screenshotting saa ingine inakataa kwa sababu labda hilo jambo ni sensitive. Lakini tumeona pia hata kwenye mitandao hii wameanza kuweka teknolojia ambazo unapofungua inakwambia kabisa picha hii labda ni sensitive. Kwa hiyo sasa ni muhimu kwa kila mtu mwenye taarifa zake binafsi kujiuliza kabla ya kukliki ile labda send au post, jambo hili ni salama kwangu?
Jiulize wewe kwanza.
Yes, kwa sababu ulinzi wa taarifa binafsi unaanza na wewe.
Na wewe binafsi, ndio.
Lakini pia kuangalia, kwa mfano wewe kila siku unaposti saa 8 za usiku huko Cuba, huko sijui baa gani, huko Jackies nini, alafu leo unaenda kuomba kazi ya kuwa mwalimu wa watoto wadogo, mpango mzima wa KKK, alafu kweli unaonekana wewe, watu watasema huyu mwalimu huyu
Na kuna msemo unasemaga mitandao haisahau.
haisahau kabisa. Sali hapa alituuliza picha huwa zinaenda wapi ukifuta? Hazifutiki, unaziondoa tu kwenye ile platform yako, lakini mtandao unaendelea kuzishikilia. Na ndio maana ulisema hata wewe ukienda Google sasa hivi ukaweka jina lako, utakuta picha zile hata ukiwa bado mtoto mdogo kabisa ziko mle.
Ndio.
Na wengine ambao wanatumia Gmail account na wamekubali kushare taarifa zao, unakuta mpaka pasipoti yako ambayo uliituma kwa email na yenyewe iko mtandaoni. Kwa hiyo ni vizuri kujua kwamba hata unaposafiri unakwenda mahali, hakikisha hoteli unayokaa kwanza wamesajiliwa na tume, hakikisha wana sera ya ulinzi wa taarifa binafsi, wana mfumo sahihi wa kukuwekea taarifa zako, kwa sababu kuna wengine wanatoa photocopy ya makaratasi baada ya miezi mitatu hawayahitaji, wanayauza kwa kilo.
Wanayauza.
Unakuta wewe pasipoti yako imefungia biriani, labda kachumbari ya biriani.
Imezagaa huko. Da.
Kwa mfano labda ndio umezungumzia, unakuta labda mitihani yenye majina, ripoti za wanafunzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maanake hizo zinatoka katika taasisi za elimu.
Ni kweli kabisa.
Ni kosa kisheria wanachofanya.
Ni kosa, na tunashukuru Mungu kwamba tayari wao, kwa mfano NECTA wao wameshabadilisha mfumo wao wa matokeo ya mitihani. Zamani walikuwa wanaweka matokeo jina lako, M au K, matokeo ya kila somo, na wazazi walikuwa wanaona ni jambo la sifa kweli, wana screenshot ile wanapost. Sasa hivi baraza wameweka utaratibu, wanaweka namba bila jina lako na matokeo. Kwa hiyo hata mzazi ukitaka kupost, mna mtu atahakikisha kweli huyo ni mtoto wako.
Ni mwanao.
Hivyo hivyo kuna watu ambao na saa nyingine tunaona wanatangaza kwenye magazeti, labda watu wamefanya interview, waliofaulu ni hawa, waliofeli ni hawa.
Ni hawa.
Ile pia ni makosa. Na tunasema kwa mfano sasa hivi kwenye mambo ya ajira, Tunawaomba wale maafisa wanaoshiriki kwenye kuchagua watu.
Okay.
Sasa hivi tumetengeneza mifumo yetu inasomana. Huna haja ya kuwaambia watu walete vyeti vyao kwenye interview, kwa sababu wewe mwenyewe una uwezo wa ku access mfumo wa NECTA, ukazungumza nao wakakupa access, unaangalia kama kweli huyu mtu ndo jina lake na NIDA inakuthibitishia na kweli ndo mtihani wake alifanya huu na matokeo, kwa sababu hizi taarifa zinapokuwa kwenye mfumo mgumu ni rahisi sana kwenda kwenye mikono ambayo sio salama. Wewe ukiangalia, nenda hata pharmacy, angalia zile karatasi unazowekewa dawa, unaweza kukuta taarifa zingine nyeti. Mimi juzi nimeona kabisa jina la mtu mmoja mshua na mheshimu sana, nimekuta taarifa zake ziko kwenye karatasi nimewekewa dawa.
Sasa ile tunafanyaje mzee wangu?
Ile sasa ndio hiyo ni kipindi wenzetu wazungu wanasema paradigm shift. Imefika mahali lazima tubadili tabia, mienendo na muktadha mzima wa jinsi taarifa zetu tunazitumia. Hata ile kusalimiana tu, vipi bwana, ami fresh, wife ajambo, watoto asafi bwana, yule mmoja tu mdogo ndo anaharisha bado. Yaani wewe unajitolea taarifa binafsi bila sababu. Kwa hiyo ni kipindi cha kuanza kujibadilisha na kuishi uhalisia kwamba kwanza teknolojia sasa hivi ina taarifa zako zote. Hata wewe tunapoongea hapa, hii sauti yetu itaendelea kusikilizwa kwenye seva mbalimbali. Kuna watu tutakata clip, labda video zitatoka, inaishi.
Inaishi, inatembea.
Kwa hiyo ni vizuri hata wakati wa mazungumzo kuhakikisha unalinda sana kile kilichopo. Lakini labda kitu kingine ambacho tukizungumzie, muda unakimbia, ni swala zima la akili unde.
Okay.
Mitandao yote imeweka akili unde, hata WhatsApp. Kila unachofanya we iulize tu ile akili unde, leo nimechati, niambie katika masaa mawili ya asubuhi niliyochati nilichati nini?
Akili unde ndo AI.
AI, artificial intelligence.
Ah, kumbe inatoa akili unde. Wale wanasemaga akili mnemba ni nini?
Nemba. Mnemba root word hiyo nemba ni nini? Lakini unde ile ni akili iliyoundwa.
Okay, akili unde jamani. AI ni akili unde.
Ndio sisi kwenye muktadha wa kiteknolojia hilo neno linakuwa na maana zaidi. Ndio. Kwa hiyo sasa hivi kila mahali nimesema hapa, sasa hivi tunaweza tukawa tunazungumza leo ulinzi wa taarifa binafsi.
Ndio.
Sasa hivi ukienda kwenye Instagram utaona posti za PDPC, utaona posti za watu wengine wakizungumzia jambo hilo hilo. The same. Wewe ukitaka kuthibitisha, agiza viatu kutoka kwenye mtandao wote, utashangaa siku nzima ndio taarifa unazopewa, kwa sababu akili unde kwenye taarifa zako imesha kuprofile, inajua unapenda mpira, inajua unapenda. Kwa hiyo kila ukifungua Instagram wanakusogezea
Wanakusogezea hivyo vitu.
Sasa pale ndo kuna watu wanasemaga Mungu anasikia
hivyo vitu.
Of course, naona pia sometimes, kwa mfano mimi nikiingia labda kuna baadhi ya mitandao kuna vitu wana search.
Ndio.
Kwa hiyo wanakusogea, kila ukiingia unakuta zile zile related topics wanakuletea pale.
automatic.
Sasa tumekuwa tukizungumza hapo kwamba taarifa binafsi, ulinzi wa taarifa binafsi ni terminology nzuri sana na ambayo ina maana kubwa, kwa sababu kuna baadhi ya taarifa za mtu zikitoka inasababisha trauma, mateso makubwa sana kwa baadhi ya watu.
Kwa sababu ndio. Ndio. Ni kweli kabisa. Sana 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 sana.
Kuna wale ambao kaka zetu walifanya mitihani ya taifa huko nyuma, majina yao yapo katika website.
Ndio. Ni kweli. Ndio.
Na watu kuna muda wakuta hata mtu akute mbunge pale anaenda anamsearch kule, pa, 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 anamtazama kwamba alipata ngapi form 4, kwa sababu majina yalikuwepo pale na bado yapo mpaka leo.
Ni kweli. Yalikuwepo. Na mwingine mtu unakuta alizungusha lakini leo yani.
Alipata 0 leo labda yuko sehemu fulani. Na mwingine pia labda unakuta kateuliwa labda, ama mtu kaingia bungeni, educational background inachapishwa kwenye tovuti ya bunge. Umeona bana, unakuta mtu amewekwa pale labda elimu yake diploma au elimu yake certificate.
Ndio.
Kuna mbunge alishawahi kuwekwa CV yake pale, watu wakaijadili sana, ambayo inaonekana si kitu sawa.
Ni kweli kabisa. Yani, ndio maana nimesema
Unaelewa? Tunafanyaje ile sasa kuiweka sawa? Kuna ulazima gani wa labda wabunge kuchapisha taarifa za mtu?
paradigm shift. Yes, paradigm shift. Ni kweli, yani unavyosema hivyo sio hao tu, unakuta hata watu wengine
Hospitali, majina, ataja majina yako sasa ya nini?
kabisa. Sasa huku tunakwenda, kama umesikia kuna kitu kinaitwa jamii namba.
Ndio,
Hii jamii namba inakwenda, wewe utakuwa unatambulika kwa namba.
Okay.
Yaani ile namba yako ya NIDA ile ndio inaenda kuwa jamii namba.
Ndio jina lako linakuwa.
Kwa hiyo wewe ndio jina lako. Kwa hiyo badala ya kuweka majina itawekwa ile namba. Hata wewe ukienda mahali hotelini sasa hivi ukitoa kitambulisho cha NIDA, mtu mwenye hoteli, kwa mfano wale wenye mifumo ya hoteli na wamekubaliana na NIDA, wewe ukienda pale ukimpa kitambulisho akiingiza namba anakupata.
Anaweka tu namba.
Asante. Hapo hapo.